Mtazamaji, bado tunaendelea na gumzo letu ndani ya studio tukiwa na mwanaharakati Bi Cynthia Mutwiri. Labda kwa haraka haraka tu Bi Cynthia nikuulize, wengi wanafahamu kwamba eneo la Kibra huenda ikawa ni eneo la vurugu, eneo la rabsha, lakini hali ni tofauti.
Naam. Naam.
Je, kimtazamo wako, je, unaona kwamba watu kidogo wameweza kukua, kukomaa kisiasa?
Wacha niseme hivi, chenye tunaona saa hii, tunaona demokrasia ikikomaa kwa nchi yetu. Nafikiri ni miaka kadhaa sasa kabla tuingize multi-party democracy. Na nafikiri baba wa baba marehemu Jaramogi Oginga Odinga ndio alikuwa anasema sana, "Kenya is Marwa, Kenya is yours." Yani Kenya ni yako, fanya vile unaweza. Sasa vile baba amekuja akasema hii ni bedroom yangu, huku ni kwangu na nini, tunaona kwamba kuna tofauti. Hakuna nafasi mmoja ambao mtu anaweza kusema hapa ni kwangu, usiingie, nimeichunga. Ndio kwa sababu yeye ndio amekuwa hapo mbunge karibu miaka 20 na hiyo ni ngome yake. Hata marehemu Ken Okoth alikuwa wa chama chake, lakini fasi ikiwa wazi sasa inafungua kwa vyama vingi kuja kujitetea, kuuza sera zao. Sasa hiyo tunaona kwamba demokrasia inakuwa kwa Kenya, na hiyo ni kitu kizuri ambayo mi naona hapo.
Angalia kampeni ambazo zimepigwa pale, labda kwa mtazamo fulani kuna watu labda walitarajia kutakuwa na vurugu wakati wa kampeni, na tuliona mikutano ikiendeshwa kwa njia ya amani sana.
Naam. Naam.
Unaona kama ni ANC wana mgombea wao wanampigia debe hapa, Jubilee pale, ODM pale.
Naam.
Watu waliweza kufanya kampeni zao kwa njia tuseme largely peaceful, ilikuwa na amani sana.
Yeah.
Waweza kusema swala hili nzima la handshake limesaidia katika kutuliza hali kule Kibra na kwingineko kisiasa?
Naweza kusema hivyo kwa kidogo, kwa sababu kulikuwa kweli na visa, kwa sababu hata kwa chama ya Ford Kenya mgombezi huyo na watu wake nafikiri waliweza kupatwa na shida kidogo hapo, hata mgombea mmoja akapigwa na kupasuliwa kichwa, na hiyo iliripotiwa, lakini na visa vya kupigana na nini zimekuwa chini kidogo, na nafikiri handshake imesaidia hapo, kwa sababu ingekuwa kabla hii na kabla hii, ama vile sasa tunatarajia results zitoke leo usiku ama kesho, utaona kwamba kabla hii labda imeinuka kupigana na kabla fulani amukupiga hivi, na sasa nafikiri hiyo itakuwa chini. Hebu tungoje mpaka kesho tuone.
Wajua, sababu kuu ni kwamba eneo bunge la Kibra waweza kusema ni kama chungu cha watu wote, yani ile tunasema melting point.
Naam. Naam. Yeah.
Watu wengi sana wako pale, kwa hivyo sio eneo ambalo unaweza kuliangalia kwa mtazamo wa kikabila.
Yeah.
Hivyo basi tuseme kuna leo na kesho, wakipiga kura wenyeji leo, wapo kesho watazidi kutangamana.
Naam.
Labda swala nzima la amani na demokrasia.
Amani na demokrasia ingekuwa kitu kuu sana, lakini tumeona kwamba jukwaa zote za kisiasa ambazo zimekuwa pale Kibra, wote hawakuangalia maanani ya tuseme hata wale ambao wako marginalized ama minority, kwa sababu Kibra ilitengwa, nafikiri wenye ambao walikuwa wakazi wa hapo ni Wanubi. Na sijaona kwamba swala la Wanubi imejitokeza sana. Wanahabari na wadadisi tofauti tofauti wanatupatia idadi ya kabla fulani, Waluhya wako hawa, Wajaluo ni hawa, Wakikuyu wako hawa, lakini sioni pale Wanubi wako wapi, kwa sababu Wanubi ndio wako pale sana. Wacha niseme labda sasa ni dini ya Kiislamu ama Wakristo ambao wako pale na wanaweza kuvurugiana wakiishi pamoja. Labda wale wote ambao walikuwa wanakuja kufanya kampeni ni watu wa nje. Sasa tumebaki sisi wenyewe na tunajua vile tulikuwa na hiyo shida 2007 na tutaki kurudia pale. Unajua mwenye anarudi tena kufanya vile alifanya na walioathiriwa sana mpaka saa hii wengi wajapata fidia, wanawake ambao waliangamizwa sana, survivors, wacha niseme wa gender based violence, wajapata fidia.
No.
Tulisikia 10 billion fund iko ya kulipa hawa watu, hakuna shilingi imetoka. Sasa hii maneno yote watu wanakaa wanaifikiria, wanasema kwa vita mi simo.
Naam, Cynthia, labda nikuulize swali moja. Ushindi wa leo, ima ni leo usiku ama kesho alfajiri, utamaanisha nini kwa hawa vigogo?
Naam. Naam. Itamaanisha kwamba vile walikuwa wanasema kwa jukwaa zao ndio hivyo, na sasa agenda setting inaanza sasa. Sasa kutoka hapo sasa ni kuongeza sasa nguvu kwa ile platform ambao walikuwa wanasema, kwa sababu platform moja tuliweza kuona wacha niseme tu baba akiita marafiki yake na wale ambao walikuja kwa hiyo jukwaa walikuwa wanauza sera za BBI ama kusema tufanye building bridges, tunakuja kwa pamoja na huu ndio mkondo ambao nchi inafanya.
Alafu tuliona mrengo ingine ikileta mgombezi ambayo hapigi kura hapo, lakini ni tuseme mtu ambaye anashika wanarika sana. Alafu tunaona kwamba wanaongea juu ya maendeleo sana, na watu wanaanza kuuliza, na hii maendeleo tangu mtueleze na tangu mtuambie mnafanya hivi mnafanya hivi, mbona hatuoni kwa zile eneo zingine ama kwa nchi mzima, wewe ndio serikali, mbona hatuoni? Sasa hapo nafikiri tukipata results tutaona kwamba Wakenya wanafikiriaje? Wanataka kusikia maneno duni ambayo haina maendeleo, ama kweli kwa hakika wanataka ile legacy ya Ken Okoth, yani wameipatia mtu fulani kuiendeleza ambayo atachaguliwa leo, ama tutakuwa tunasikia yani viongozi wale ambao wanatuletea ajenda yao, tunaendelea kuuza ajenda yao.
Cynthia, umemsikiza Chemutai Goin pale akizungumza na wenyeji wa Kibra, na ukiwasikiliza wale watu wanaelewa sana kile kitu ambacho wanakitaka.
Naam. Kabisa. Naam.
Labda sauti ya wanasiasa ilikuwa kubwa sana ikazidi sauti ya wenyeji ambao watasalia pale pale Kibra baada ya zoezi la leo.
Naam. Ndio vile mpaka mwingine amesema in Jesus name, yani mpaka wameweka maombi, yani the supernatural, yani sisi kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini sasa hebu tuombe tu Mola atusaidie hapa, kwa sababu ukiona maisha ya watu wa Kibra pale ni ya uchungu sana. Kulala njaa ni kitu inaumiza sana, ukiona magonjwa, ukiona yani hali ya maisha pale ni ngumu, tuseme tu ni ngumu, na ndio hali ya the urban poor. Sio Kibra tu peke yake, tutaona tu Nairobi mzima penye watu ambao tuseme ni minimum wage earners, maisha yao iko chini kabisa na inaumiza sana. Sasa wakipata hiyo nafasi ambayo tunaweza kuleta mtu ambao kweli anaweza kutusikia na tuone kwamba kweli maisha yetu yanaweza kubadilika kwa sera ambazo analeta, labda hebu tumjaribu huyu. Sasa hebu tuone vile hii kura itaenda. Kama watu kweli watajaribu kukanyaga nje ya ile box, waseme sisi ndio tuko hapa tunaumia, wacha tuende kuna huyu sasa tuone vile anaweza kutupeleka.
Na Bi Cynthia, je, ni kweli kwamba baadhi ya wanasiasa walichukua muda huu, kwa kimombo unaweza kusema kusettle scores? Maanake kuna baadhi ya matamshi ambayo yaliweza kutolewa. Swala la Goldenberg pia liliweza kuibuliwa, wakisema kwamba huyu alifanya hivi, alifanya hivi.
Yeah.
Je, unaona kwamba wamechukua muda huu kuweza ku
Kabisa kabisa, kwa sababu sasa hawa ndio tuseme ndio presidential candidates watarajiwa kwa 2022. Tunaona mtu analeta historia, mtu fulani anasema huyu alikuwa minister wa finance na kwa wakati wake hii scandal ilikuwa na nini, alafu mwingine analeta, yani kila mtu anajaribu kutoa marks kwa mwenzake, kwa sababu sasa ilichukua mkondo wa presidential candidates, ilikuwa kama presidential campaign, na kila mtu alianza hapa kuuza sera zake na kuona na kuwa na utetesi kwamba sisi ndio tunaweza hii kazi, mtuamini sisi, mtupatie sisi. Ukitupatia hii Kibra ndio itakuwa kama ndio funzo ya chenye kitakuja mbeleni. Na kuna wale ambao wamesema Kibra ni kwetu na ndio vile sisi tunajua vile tunaishi na vile tunafanya mipango zetu. Sasa muache hii Kibra ni yetu na tuendelee na mipango yetu hivi. Lakini kuna sasa sauti ambayo inakuja kusema kama eneo bunge yote inakuwa wazi, demokrasia wacha ifanye kazi.
Cynthia, unadhani tumepiga hatua kidemokrasia kama taifa pale ambapo watu wanaweza kuwasikiliza viongozi wakasikiza yao, alafu wakasema sasa na sisi maamuzi yetu ni haya, kwa sababu wao ndio walio na kura.
Naam.
Wanasiasa wengi hata waliofika pale Kibra hawana kura pale, lakini walikuwa wanawashinikiza, wanawashawishi wenyeji pale kupiga kura kwa njia hii au nyingine.
Naam. Naam. Naam.
Tumefika mahali ama tumepiga hatua kidemokrasia kwamba watu wanaweza kumsikiliza kiongozi, mwanasiasa yeyote, alafu kisha baadaye wakasema mimi kwa maoni yangu, maamuzi yangu ni haya kwenye debe.
Tukiendelea hivyo nafikiri itakuwa vizuri, kwa sababu kumbuka kwamba watu wameona by elections ambazo zilikuwa pale awali. Nafikiri by election ambayo ilikuwa Ugenya na by election nafikiri ilikuwa Embakasi ya Mawathe.
Embakasi.
Nafikiri tuliona kwamba hapo kidogo kulikuwa na watu kufanya vile wanataka, kutosikiza sauti ile ya viongozi wao wengine ambao wakae pale ama viongozi wa chama. La watu sasa walikuwa wanafanya vile wenyewe wanajihisi na wanasema huku ndio kwetu na tunataka kupiga kura kwa mtu fulani ambaye anaweza kutusaidia sisi. Nafikiri tukichukua mkondo huo kwa siasa yetu tutakuwa sasa tunakomaa kidemokrasia. Sasa watu watakuwa Kweli wanasikiza viongozi wao wa siasa, lakini pia wao wanarudi nyuma, wanafikiria na sisi sasa twende mkondo gani ambayo itatusaidia sisi kijamii, kibinafsi.
Na ukiangalia kwenye televisheni yako pale Cynthia, unaona yale maswala ambayo tunayazungumzia ambayo si picha nzuri sana, vurugu hapa na pale.
Naam. Naam.
Je, wadhani picha kama hizi ama taswira kama hii ambayo tunaiona, walinda usalama wana wakati mgumu sana leo pale. Je, wadhani inaweza kwa njia moja au nyingine kuathiri idadi ya watu ambao watajitokeza kupiga kura leo?
Kabisa kabisa, kwa sababu nimesikia viongozi wengine wakasema sasa itakuwa ni citizens arrest. Ukianza kusisitiza citizens arrest, na tayari tuko na a National Police Service ambao tunalipa ushuru walinde usalama wetu, walinde yani vurugu isitokee kama sasa vile tunaona hapo. Itakuwa vibaya sana tukianza kusema citizens arrest, kwa sababu tunaeneza lawlessness. Wacha niseme hivyo, sijui utasemaje kwa Kiswahili.
Uhuni.
Uhuni, uhuni, na hatutaki uhuni, tunataka tuwe na watu na utaratibu wa kufanya maneno yetu, na tukiamua kitu fulani itendeke na kuwe na usalama wa kufanya hiyo kazi. Sasa hiyo inaweza kuescalate. Unaweza kuona kuna sasa utetesi kwamba huyu amedhulumu huyu, hapana, huyu ndio alidhulumu, kutakuwa na kulipisha kisasi. Inaweza tena kuruka tena hapo, iingie, hapana, hawa watu wanakuanga tu hivi na hawa watu wanakuanga hivi. Sasa ichukue tena mkondo wa jamii, ichukue mkondo wa kisiasa ingine ambayo hatutaki kuona kwa nchi yetu.
La muhimu amani.
Amani kabisa, amani idumu Kibra.
Naam. Okay, na Cynthia, kabla sijakuuliza swali lingine, itakuwa vyema pia tuweze kusikiza ni yapi yanayoendelea katika eneo la Kibra, manake picha zinazokujia moja kwa moja kidogo ni mtafaruku kwa vijana, ila hatujaweza kubaini ni kitu gani hasa kinaweza kuendelea.
Bila shaka.